Karibu katika kipindi hichi maalum kabisa cha uamsho wa siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo tuko siku ya pili na somo la leo linasema zawadi kubwa zaidi. Zawadi kubwa zaidi. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi tunapotafakari neno hili. Kaa pamoja nasi. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen. Zawadi kubwa zaidi. Ziko zawadi za aina nyingi. Wakati fulani yawezekana umewahi pewa zawadi, lakini somo la leo linaeleza habari ya zawadi ambayo ni kubwa zaidi kuliko zawadi zote ambazo yawezekana umewahi kupewa. Fungu elekezi, kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza na ule mstari wa 21 na 22. Waraka wa Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 na 22 anasema, sasa Mungu ndiye anayetufanya sisi na nyinyi kusimama imara katika Kristo. Alitutia mafuta, akaweka muhuri wake wa umiliki juu yetu na kuweka Roho wake mioyoni mwetu kama amana, akihakikisha yale yajayo. Mungu ametupatia Roho Mtakatifu kama zawadi kubwa ya pekee katika maisha yetu. Mungu alitoa zawadi hii ambayo ni kubwa. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kulinganishwa na zawadi hii ambayo Mungu ametupatia ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba ametupatia mafuta, ameweka muhuri wake juu ya umiliki wetu, na kupitia Roho wake anasema kwamba amekuwa kama amana akihakikisha yale yajayo. Roho Mtakatifu ni uwepo muhimu wa Mungu na ni wa thamani kubwa kwa maisha yetu. Roho Mtakatifu akithaminiwa ataleta sifa, shukrani na utukufu, na atachipuka katika uzima wa milele katika maisha yetu. Urejesho wa Roho ni agano la neema. Mungu ametupatia agano la neema ya kuturejesha katika njia iliyo njema. Mungu ametupatia zawadi hii ambayo ni kubwa kuliko zote, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo zawadi ambayo ni kubwa zaidi, ndiyo zawadi ambayo inaweza kutufanya tukapata nafasi ya kupata uzima wa milele. Roho Mtakatifu ndiye pekee ambaye anatuwezesha kushinda dhambi, anatuwezesha kuishi maisha ya kumpendeza na kumsifu na kumtukuza Mungu. Ni upendo wa ajabu ambao Mungu ametupatia kwa namna ya pekee sana kupitia Roho wake Mtakatifu. Na habari njema ni kwamba Roho huyu Mtakatifu anatolewa bure bila fedha, japo ni zawadi ya thamani, lakini inatolewa bure. Yoyote ambaye ataikubali atapokea zawadi hii bila shida yoyote, na ni wema wa Mungu wa kiroho ndio ambao unatuvuta ili tuweze kuthamini baraka hizi ambazo Mungu ametupatia. Shida kubwa ni kwamba hatujaithamini zawadi hii, tunaichukulia kwamba ni ya kawaida, lakini ni upendo wa ajabu wa Mungu kwa maisha yetu, ni upendo wa pekee wa Mungu kwa maisha yetu. Jinsi ilivyo wazazi ambao wanawafanyia vitu vyema watoto wao, Mungu naye anatutendea mema zaidi sisi tukiwa kama watoto wake. Na hii zawadi ya Roho Mtakatifu ni zawadi ambayo ni kuu katika maisha yetu. Tunaweza kuipokea kila wakati, tunaweza kuipokea kwa kadri tunavyomruhusu Mungu atende kazi katika maisha yetu. Ni zawadi ya thamani. Jambo la ajabu ni kwamba hatujaomba kwa bidii, hatujaitafuta kwa bidii, zawadi hii ya thamani ya pekee sana ambayo inaweza kubadilisha maisha yetu. Kwa hivyo tunapaswa kuomba vya kutosha. Tukiwa na Roho wa Mungu tutakuwa watu wa maombi ya kutosha, watu wa kujifunza neno, watu ambao tutatembea na Mungu kila wakati na kila mahali. Ushawishi wa Roho Mtakatifu pekee ndio ambao unaweza ukafanya maisha yetu yaweze kulisifu na kulitukuza jina la Mungu wetu. Kwa hivyo hii ni zawadi ya thamani, ni ya pekee sana kwa maisha yetu, zawadi ambayo inapaswa kupokewa kwa mikono ya shukurani, kwa unyenyekevu. Hebu ikaweze kuwa ni nia ya kila mmoja kupokea zawadi hii ya Roho Mtakatifu ambaye amewekwa kama amana katika maisha yetu. Tafakari tunapohitimisha somo hili. Je, ni masomo gani naweza kuyatendea kazi kupitia somo hili? Je, nimegundua zawadi kubwa ambayo Mungu yuko tayari kunipa? Je, ninawezeje kupata zawadi hii ya muhimu katika maisha yangu? Hilo ndio swala la kutafakari katika maisha yetu. Lakini pia omba ubatizo wa Roho Mtakatifu. Omba Mungu alete uamsho katika maisha yako na maisha yangu na ndani ya kanisa. Omba tuweze kuwa na hamu ya kupata kipawa cha Roho Mtakatifu. Omba, omba ili tuweze kuishi katika maisha ya maombi na hatimaye tupokee Roho wa Bwana katika maisha yetu. Mungu akubariki unapotafakari neno hili. Tuombe. Baba na Mungu wetu, tunashukuru kwa somo hili. Tusaidie tukapokee zawadi hii ya pekee ya Roho wako Mtakatifu kwa maisha yetu. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen.